Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Ripoti ya leo ni kwamba leo ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Ni siku ambayo alisema tena tuje kuripoti. Alisema kwamba tuje hapa saa 2 kamili, lakini mimi nimefika hapa saa 1 kamili. Saa 1 kamili tayari nimefika hapa kituoni, nasubiri wenzangu wafike hiyo saa 2. Hapa nimekaa eneo la kituoni. Biblia inasema kwamba tiini mamlaka katika Warumi 13 mstari wa kwanza. Anasema kwamba tiini mamlaka. Mistari ya pili ya chini pale anasema tiini mamlaka katika mema. Tiini mamlaka katika mema, lakini mistari pia inayofuata anasema kwamba wataka usimwogope mwenye mamlaka, basi fanya mema. Kwa hiyo mimi nimeona ili nisimwogope mwenye mamlaka, basi kwa kuwa ameniambia nifike hapa saa 2 kamili, mimi ngoja nitue hapa saa 1 kamili. Kwa saa 1 kamili niko hapa. Hiyo ni moja ishara kwamba ningekuwa na makosa ningeogopa kufika, ningekuwa na makosa ningechelewa kufika kituoni. Kama Biblia inavyosema kwamba waovu hukimbia hata wasipofuatiwa na mtu, lakini mwenye haki ni jasiri kama simba. Kwa hiyo niko hapa, tunaendelea na kuripoti. Hatujajua kama leo itakuwa ni siku ya mwisho kuripoti au atatuambia tuje na kesho. Lakini kama atatuambia tuje tena kesho kuripoti, basi haina shida, tutaendelea tu kuripoti. Na pia swala la kuendelea kumwabudu Mungu, tutaendelea kumwabudu Mungu kwa sababu wacha Mungu siku zote tangu enzi za Biblia walikuwa ni watu wa kusumbuka sana. Wacha Mungu alisumbuliwa na mamlaka. Ukisoma katika ile Ibrania 11 kuanzia mstari wa 36 anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani zao hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Sasa ukisoma hiyo Ibrania anaposema walijaribiwa kwa mapigo na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, unaona kabisa sisi kitendo cha kuja kuripoti hapa kituoni ni jambo dogo sana kuliko kuuawa. Kwa hiyo tutaendelea kuripoti, tutaendelea na ibada, tutaendelea kumpenda Mungu. Hakuna ugumu wowote ambao utatufanya tushindwe kumpenda Mungu. Hakuna masumbufu yoyote atakayofanya tushindwe kumpenda Mungu. Kwa hiyo kadri ziki itakavyozidi kuongezeka, ndivyo hata sisi upendo wa kumpenda Mungu utakavyozidi kuongezeka. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 35 anasema kwamba ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Ni kitu gani kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni dhiki? Je, ni njaa? Je, ni upanga? Je, ni uchi? Je, ni adha? Anasema katika hayo yote tumetambua ya kwamba hakuna kitu kilicho na uwezo wa kututenga na ibada, kututenga na upendo tulionao katika Kristo Yesu. Kwa hiyo kadiri dhiki itakavyozidi kuongezeka, ndivyo upendo kuhusu Mungu utakavyozidi kuongezeka. Hatutaacha kumpenda Mungu, hatutaacha kupenda ibada, hatutaacha kupenda maombi, hatutaacha kupenda mifungo. Kadri tutakavyozidi kuambiwa tuwe tunakuja kuripoti hapa, ndivyo tutakavyokuwa tukizidi kupenda sana ibada, ndivyo tutakavyozidi kuwahi kuripoti.
Yaani kadri watakavyokuwa wanasema tuje kuripoti, ndivyo badala ya kufika saa 2 waliosema tufike, basi itakuwa tunafika saa 1 kamili. Na wakisema tufike saa 1 kamili, basi itabidi tuwe tunafika hapa saa 12. Biblia inasema kwamba anayekulazimisha umsindikize maili 1, basi nenda naye 2. Hakupigae shavu la kushoto, mgeuzie na la kulia. Kwa hiyo niko hapa, nimetii mamlaka. Badala ya kufika saa 2 waliosema, nimefika saa 1 kamili, niko hapa. Pia leo ni siku ya kesi ya Sifa Bujune na producer wake, ambaye ile kesi inaendelea, ambayo alimba wimbo wa kwamba wanatuambia wanatukatia umeme ni kwa sababu yanatuona nyani tu. Ukiingia hapo YouTube au Facebook hizo taarifa utazikuta. Kwa hiyo nikitoka hapa kituoni nitaenda moja kwa moja kusikiliza kesi ya Sifa Bujune na producer ambayo alimba wimbo wa kwamba wanatusumbua sumbua vituoni ni kwa sababu wanatuona nyani tu. Wamasai wanafukuzwa kule Ngorongoro kwa sababu wanatuona nyani tu. Tunakatiwa katiwa umeme ni kwa sababu wanatuona nyani tu. Kwa hiyo hiyo kesi ndo alimpa kwamba walimpa eti ni kesi ya uchochezi, ila ukiangalia uhalisia ndivyo ulivyo. Kwa hiyo tutaendelea kufanya tulivyotakiwa kufanya, tutaendelea kuongea tuliotakiwa kuongea. Huu ndio binadamu na huu ndio wokovu. Kwa hiyo tuko tayari kwa lolote, hatutarudi nyuma. Tutaendelea kupigania haki na utu mpaka tone la mwisho la damu. Amen.